Please.
Nacho chama tawala cha UDA kimezidisha shughuli zake za kuhamasisha wanachama mashinani kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2027 baada ya kuwaapisha maafisa 15,000 wa chama katika kaunti ya Tharaka Nithi. Chama hicho kinasema mtandao wake wa viongozi wa mashinani utakuwa muhimu katika kuwaeleza wapiga kura kuhusu mafanikio ya serikali na kutetea rekodi yake ya utendakazi.
UDA imewaapisha maafisa 15,000 wa mashinani katika kaunti ya Tharaka Nithi katika hatua inayolenga kuimarisha miundo ya chama mashinani na kuongeza juhudi za kuhamasisha wananchi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Naibu Rais Kithure Kindiki ameendelea kutetea serikali ya Rais William Ruto akisema utawala wa Kenya Kwanza umeleta maendeleo na mabadiliko katika sekta muhimu zikiwemo afya, kilimo na elimu. Vilevile ameangazia hatua za serikali zinazolenga kuboresha huduma na maisha ya Wakenya. Kulingana na Kindiki, UDA imepanua mtandao wake wa viongozi wa mashinani huku vyama kadhaa vikijiunga na chama hicho. Amesema mtandao huo utakuwa muhimu katika kuendeleza ajenda ya chama hicho kwa wananchi na kuongoza shughuli za uhamasishaji wa wapiga kura kuelekea uchaguzi mkuu.
UDA is the only party that has grassroots structures democratically elected by other members across Kenya. And we said we'll continue with that election to the other remaining levels, ward level, mpaka tufike national level with a National Delegates Congress, ili tuhakikishe ya kwamba wale wote ambao wanaendelea kutuongoza mandate yao imetoka kwa wanachama.
Uapishaji huo unafanyika wakati vyama vya kisiasa vinapozidisha shughuli zao za mashinani katika maeneo mbalimbali nchini, huku uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027 ukizidi kuzua mijadala na shughuli za kisiasa. Siasa zikiendelea kukita mizizi, amewaonya Wakenya dhidi ya viongozi wasio na ajenda iliyo wazi, akisema wananchi hawapaswi kupotoshwa na kauli zisizo na msingi wala mipango madhubuti ya kuleta mabadiliko.
Mtu amefanya mashortcut hapa nini nini, akaenda kapata kazi kubwa ikapotea kwa sababu hajui kuchunga kazi. Hajui unapewa kazi kubwa alafu unafukuzwa kama mjinga. Mtu asikuje hapa kuwadanganya na maneno matupu, kwa sababu nimesema vyama ni vingi.
Kadri nchi inavyokaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, UDA inategemea mtandao wake wa viongozi mashinani kuelezea mafanikio ya serikali, kujibu na kupinga ukosoaji kutoka kwa wapinzani na kuimarisha azma yake kabla ya uchaguzi. Jacinta Haweri, Runinga ya KU.